Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Ni Arusha Online Radio. Hii ni Arusha Online Radio. Kuna jambo moja tunataka tu address very fast and easy and fast fast, si ndio? Moja, kwa nini Tanzania is the best country to live in? Na we kama ni Mtanzania unatakiwa ujivunie sana, na si kwa sababu tunaongea Kiswahili tu, bali ni ukarimu wa Watanzania na Kiswahili tunachokiongea Watanzania. Kiswahili imekuja kuwa ni lugha ambayo kila mmoja anapenda na angefurahi sana kuiongea, na ukiangalia kwa nchi zijazo mbele au kwa siku zijazo mbele, Kiswahili kitakuwa kinaongelewa zaidi na nchi nyingi zaidi kulikoni unavyodhanishia. Na kitu kimoja, wewe kama ni Mtanzania unatakiwa ujivunie, unatakiwa ujivunie kwamba wewe ni Mtanzania na unajua kwamba umuhimu wako wa kupata kitambulisho cha ukaazi wa Tanzania. Namaanisha nini na ukaazi wa Tanzania? Namaanisha kwamba uwe na passport, uwe na national ID, uweze kujua kwamba you can move around, and that's all we can do now, kwa sababu ukiangalia nchi zote ambazo zimeendelea, ni wale watu waliojivunia kwamba sisi ni watu kutoka nchi fulani, then we have to expand our territories. Kuna msemo unasemekana toka magetoni na mshikaji mmoja anaitwa Chimakeke, na huo msemo unawahusu wa Tanzania, si watu wengine. Sababu ukiangalia kama umetembea, kama ni mtu ambaye ushatembea tembea kiasi, Wakenya huwa wanatoka sana, Waethiopia wanatoka sana, Rwandese wanatoka sana, Uganda wanatoka sana. Kama umetembea nchi kadhaa na kadhaa, utapata Watanzania ni watatu, wanne, watano, hata wajuani. Na kwa sababu gani hatujuani? Hatujuani kwa sababu hatupo wengi, kwa hiyo tunabidi tunajichanganya kama Wakenya, and then at the end of the day unajikuta kwamba wewe umepoteza ule uhalisia wako ambao wewe Utanzania wako umeupoteza sababu haujiungi na Watanzania, kwa sababu Watanzania hawapo sehemu ulipo. Na hii ingekuwa vizuri sana kwa vijana ambao wanakuwa kwa sasa, ambao wako umri wa miaka 25, 20, muweze kutoka nyumbani. Tokeni nyumbani, kwa sababu unapokaa nyumbani huwezi jua nini kinachoendelea sehemu zingine. Namaanisha toka nyumbani katembee Dubai, toka nyumbani katembee Bahrain, toka nyumbani katembee Sweden, toka nyumbani katembee United States of America, toka nyumbani katembee France, toka nyumbani katembee Spain, toka nyumbani katembee Poland, North Korea, Indonesia, Malaysia, Singapore, nenda Jamaica. Wewe kama Mtanzania inawezekana kutembea nchi zote zile, ila tu una nia na umetoa ile nia yako, umeiweka thabiti kwamba nia yako hii ndio nia yako. Mimi na hasa sana na waomba sana vijana wengi, kama una moyo wa kuweza kuvumilia na kusikiliza, nenda katafute mtu anaitwa Chimakeke, atakwambia ukweli. Toka nyumbani, kwa sababu nabii huwa haheshimiki nyumbani kwao. Nenda kamtafute jamaa mmoja anaitwa Andrew Kibe, atakwambia hata kama anachambua watu, lakini uchambuzi ule anaongea uchambuzi ambao ni wa ukweli kabisa, ambao unatuhusu sisi wa Tanzania, unatuhusu sisi wa Afrika, unatuhusu sisi wote ambao tunaishi Afrika. Na hilo ni jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa ajivunie, kwa sababu usipojivunia itakuwa unapoteza uhalisia wa kuwa wewe kama Mtanzania. And kwa hayo machache nadhani nimegusa wachache, lakini pamoja na yote kumbuke Watanzania tunatakiwa tutoke magetoni, si mmoja, Watanzania wote tutoke magetoni. God bless you and have a great time. Na kama hujawatch video zangu, niko na video karibia 400. Watch them and learn something from them. Si ndio? That was Arusha Online Radio, na Mwenyezi Mungu akubariki. Choga choga stand, si ndio?